Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, asante sana. Nimesha kujibu kwamba wote wawili walikuja baada ya Nabii Isa alayhi salam. Aliyetabiriwa kwanza alikuja kwanza, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyetabiriwa baadaye, yani Mtume Ismuhu Ahmad, akaja baadaye kwa taratibu ile ile, jinsi walivyotabiriwa hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu aliwatuma. Hapa usisani kwamba sisi tunalingana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au Mtume Ahmad. Hapana kabisa. Sisi tunaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi wa manabii wote na Sayyidina Ahmad alaihi salam ni mtumishi wake, mwanafunzi wake, mwanaye wa kiroho. Kwa hiyo hakuna kulinganisha hapa, tunasema hiyo tu pekee, kila moja alikuja wakati wake. Nimekuambia hata alama za bishara, hiyo hiyo sura Safi inaeleza kwamba nani anatabiriwa hapa. Moja nilikutajia wakati ule, kama umesikiliza, wa huwa yud'a ila islam, Mtume Ahmad ataitwa kwenye Islam. Nani aliitwa kwenye Islam? Unaweza kusema kwamba Mtume Muhammad aliitwa siku yoyote katika Islam? Lakini Mtume Ahmad wakati alipofika, kila siku, kila mara anaitwa kafiri na anakaribishwa katika Islam. Kwa hiyo alama inaonyesha kwamba nani anahusu sifa na alama zile zilizotajwa. Tuende mbele kidogo, imeandikwa huwallazi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kullih. Uone wafasirina wote nitaweza kukutajia, nitaweza kukuelezea, wanasema kwamba mtume aliyetajwa katika aya hii huwallazi arsala rasulahu ndiye Imam Mahdi, Imam Akhiru Zaman. Nazalat fi qaimi ali Muhammadin, aya hii huwallazi arsala rasulahu ilishuka kumhusu Imam Akhiru Zaman. Mfasirina wengine waliandika murad az rasul dar inja Imam Mahdi ye maud ast, huyu mtume aliyetajwa hapa ni Imam Mahdi. Na kama tusonge mbele tena kidogo, imeandikwa yuriduna liyutfiu nur Allahi biafwahihim, wakati Mtume Ahmad atakuja wapinzani wake watajaribu kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa ulimi wao. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapinzani walijaribu kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu na upanga, walileta vita, waliwashambulia Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuhusu Mtume Ahmad imeandikwa yuriduna liyutfiu nur Allahi biafwahihim, wapinzani wa Mtume Ahmad watajaribu kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa ulimi wao. Alama zinaonesha kwamba kinani ametajwa hapa.